Chama cha Jubilee kinaendelea kushuhudia msukosuko hasa kuhusiana na suala la naibu rais William Ruto na majukumu yake kama naibu kinara wa chama. Katibu mkuu wa chama Raphael Tuju anashikilia kuwa Ruto anakiuka mipangilio ya chama na kupendekeza baraza maalum kufanya kikao kujadili mienendo ya Ruto kwa nia ya kumng'atua katika wadhifa wa naibu kinara wa chama. Leila Mohamed anaangazia suala hilo kisheria.
Joto la kisiasa linazidi kupanda katika jumba la Jubilee, huku ikiwa dhahiri viongozi na wanasiasa chamani humo wamegawanyika kuwili. Kilele cha kelele za wiki hii ni pendekezo la katibu mkuu Raphael Tuju kumtaka Ruto kuondoka mamlakani kama naibu kiongozi wa chama. Wanasheria wanasema kwamba sheria za chama zinapaswa kupewa uzito katika maamuzi haya.
Kitengo cha rais ni kwamba huwezi kuwatenganisha rais na makamu wake kisiasa na kikatiba, kwa sababu wameletwa pale na chama kimoja. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kama yeye atatolewa kama mwanachama wa Jubilee, ni lazima kuwe na athari na pia njia ya kumuondoa kama makamu wa rais.
Kumwondoa Ruto uongozini sio jambo rahisi.
Ukweli ni kwamba ukimuondoa rais, hakuna mtu yoyote ambaye ana ushawishi mkubwa ndani ya Jubilee kushinda makamu wa rais. Aidha tuseme hivi, labda rais ana ushawishi ama anaonekana na ile hadhi ya ushawishi mkubwa kumshinda makamu wa rais kwa sababu ya mamlaka yake ya urais. Aidha pia ni kwamba anatumia nguvu zake za urais ndani ya chama. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kila kitu ambacho kwa sasa kinafanyika ndani ya chama cha Jubilee, watu wote wale waliwekwa hapo kwa sababu ya sauti na kutaka kwa makamu wa rais, kwa sababu wakati huo yeye ndiye alikuwa akiendesha chama na kuwaweka watu katika nyadhifa tofauti tofauti ndani ya chama cha Jubilee.
Katiba ya Jubilee imeeleza bayana jinsi ya kumwondoa mwanachama ambaye amekiuka sheria za chama. Hata hivyo, jinsi ya kumwondoa kinara au waanzilishi wa chama haijawekwa bayana.
Inamaanisha kwamba hata wakimtoa katika unaibu wa chama cha Jubilee hautaathiri kamwe siasa ama malengo ya siasa yake, kwa sababu bado ana semi za kutumia afisa ambao wako nayo.
Wanasheria wanasema Ruto hana la kumtia wasiwasi.
Raphael Tuju hana ushawishi mkubwa ndani ya chama cha Jubilee kumshinda makamu wa rais, na pia Murathe hana ushawishi mkubwa ndani ya Jubilee kumshinda makamu wa rais. Kwa hivyo vita ambavyo labda wanaonekana wanapigana na makamu wa rais, watafanya hivyo tu kwa sababu wanajua kwamba labda rais anakubali hizo semi zao, ama kwamba katika semi hizo wanafanya hivyo wakimwakilisha mkubwa wa William Ruto ambaye ni rais mwenyewe. Hata kama rais hajawatuma, lakini kwa sababu ya zile hisia kwamba hivi ndivyo rais mwenyewe atakavyo. Kwa hivyo iwapo kwamba kutakuwa na kumuondoa, ataondolewa tu kama rais mwenyewe amekubali, na si kwamba wao wana mamlaka kumshinda William Ruto.
Rais Kenyatta katika mahojiano ya hivi juzi alisisitiza ombi lake kwa naibu wake kumuunga mkono katika kutekeleza ajenda yake badala ya kupiga siasa. Leila Mohamed, NTV.
Yule nyuma pale anaitwa.